مقياسا لأعماله ومصدرا لأحكامه، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته والتزم بطريقته وترسم خطاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العلي العظيم. Ikhwa, mosi, tupatiliza fursa hii kumshukuru Mola kwa kutukusanya katika sehemu kama hii, ni kawanda miongoni mwa makawanda ya Mwenyezi Mungu ambayo ni sehemu zinazopendekezwa nao ni msikiti. Nikiwa katika utangulizi wa mada niliyopangiwa miongoni mwa sunna zilizogurwa, kwanza nihimize nafsi yangu pamoja na kuzihimiza nafsi zenu katika kuihudhurisha nia zetu njema katika sehemu kama hii, kwa sababu huenda tukawa tukaketi katika sehemu hii tukamaliza dakika zetu, kisha mwishowe ikawa hatujapata lengo linalokusudiwa. Nikiwaomba ndugu zangu, wanafunzi wenzangu na mimi mwenyewe, tuweke nia yetu ya itikafu kwanza. Pili, tutekeleze lile ambalo Mungu ametuamrisha, nalo ni kuwa na ikhlasi katika matendo. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim inayosimuliwa na Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, asema innamal a'mal binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika si jambo lingine, matendo huzingatiwa nia, kila mmoja atapata kulingana na alilonuia. Hadithi ndefu kaeleza, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hii ni hadithi ambayo yakusanya mengi katika matendo yetu. Huenda ikawa wanafunzi tumeketi hapa pengine kwa sababu tumefungwa na sheria ya tulazimu, lau mtu atakosa ataandikwa katika buku kule, kisha kesho yake kuna kiboko au kuna fungwa store. Tuhudhurisheni nia zetu, iwe ni kwa ajili ya kunufaika kwanza, pili iwe ni kwa ajili ya kuitikia taa, kuwatii walimu zetu. Basi tuhakikishe baada ya hapo tutakuwa tumepata matunda yanayokusudiwa katika muhadhara kama huu. Ndugu zangu wanafunzi, ikiwa mimi pia ni miongoni mwa wanafunzi, mina sunanil mahjura, miongoni mwa sunna zilizogurwa. Kwanza, ipi maana ya sunna? Ili tupate kuifahamu maana kama hii, lazima tuzunguke katika mada yetu kama hii kuangalia maana yake kilugha na maana yake kimustalah. Na haya yote yamethubutu katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ili kutufahamisha maana kama hii. Lau kwa haraka haraka tuifasiri maana ya sunna, ni mwenendo kilugha, kufuata mwenendo. Hii ni kwa tafsiri ya haraka haraka, na hichi kilma kimetumika kuonyesha maana kama hii katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man sanna fil islam sunnatan hasanatan kana lahu ajraha wa ajru man amila biha min ba'di la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Yeyote atakayeanzisha katika Uislamu mwenendo mwema atapata ujira katika lile alilolianzisha, na ujira wa yule ambaye kwamba atafuata mwenendo kama huu. Kinyume chake, katika hadithi Bwana Mtume atuambia, yule ambaye ataanzisha jambo ovu anayo malipo, na malipo ya yale ambayo kwamba watayafanya yale maovu. Asisi mtu sehemu nzuri, mathalan masjid, madrasa, kila miaka ikiendelea, kwa sababu watu waendeleza mambo mazuri au jambo lingine lolote zuri, kwa sababu twajua mlango wa kheri umpana katika dini yetu, maadamu haujakinzana na sheria.
Basi kwa lile zuri alilolianzisha anayo ujira wake na ujira wa yule atakayeifanya. Kinyume chake, aliasisi ovu atapata ujira kwa lile ovu aliloliasisi mpaka kufa kwake, mpaka kesho kufufuliwa, ujira ule utakuwa uendelea. Hii yatufahamisha kwa haraka haraka mafuhumu au fahamu wa maana ya sunna kilugha. Hadithi nyingine ambayo yatuwekea wazi ufahamu kama huu ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Bukhari, inayosimuliwa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema la tuqtalu nafsun dhulma illa kana ala ibni adam al-awwali kiflu min damiha li'annahu awwalu man assasa al-qatla. Haiuliwi nafsi yoyote kwa dhulma illa kwa mtoto wa Adam yule wa kwanza anayo fungu katika kule kuuliwa. Kwa nini yule mtoto wa Adam, tukijua kisa kirefu cha kina Habil na Qabil ambacho kimeelezwa ndani ya Qur'an Suratul Maida, kwa nini mpaka kesho yeye akusanya fungu la madhambi? Kwa sababu ya nini? Analo fungu kwa sababu ameanzisha uovu. Kwa hivyo tunaona kwamba imekuja kuleta maana ya kwamba nini? Kuanzisha. Na zipo nyingi katika dalili za kuonyesha kwamba neno hili limetumika kuonyesha kwamba ni mwenendo. Ama maana ya neno kama hili sunna katika sheria, mustalah, tutasoma mustalah alhadithi. Watu wa mustalah alhadithi watuelezaje kuhusiana na maana neno kama hili? Watu wa usul fiqh watuelezaje kuhusiana na neno kama hili? Ama katika mambo ya usul tuambiwa as-sunna huwa ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tariku, ni lile ambalo kwamba hulipwa thawabu, hupata na huandikiwa fungu yule mwenye kulifanya, hapati makosa wala haadhibiwi mwenye kuliwacha. Hii ni kwa watu wa usulul fiqh. Ama kwa ile ambayo tunayasoma katika masala ya mustalahul hadithi, mafhumu ya sunna, huwa ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam min qawlin wa fi'lin au wasfin au taqririn, ni lile ambalo limetegemezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutokamana na neno, sifa, kitendo au jambo limethubutu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kalifanya mara moja au pengine amelinyamazia wakati mbele yake likifanywa. Haya yote yathubutu kwamba ni sunna. Ndugu zangu Waislamu, ipi sababu, kabla tuzungumze sunna zilizogurwa, kwanza tujue ni ipi sababu ambayo imezifanya sunna kama hizi kugurwa, kwa sababu huenda ikawa tulizungumzia tatizo lakini hatujalijua shina lake. Labda kwa kujua shina la tatizo huenda ikawa ni sababu ya kunufaika na ikawa sisi twaweza kuzitekeleza hizi sunna ambazo tumesunniwa juu yetu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Ama sababu ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyopokewa na Abu Umama al-Bahili. Imam Ahmad ameiandika katika kitabu chake Al-Imam Ahmad, akisimulia Abu Umama al-Bahili akituelezea kwamba chanzo msingi hasa wa mpaka leo kwamba hizi sunna tuseme kwamba ni sunna zimegurwa, kuna baadhi zimegurwa, kuna baadhi zinatekelezwa. Wapi shina la tatizo kama hili? Mtume sallam atuambia, la tunqalanna ura al-islam urwatan urwa fakullama naqalat urwatun tashabbatha an-nasu billati taliha wa awwaluhunna naqlan al-hukm wa akhiruhunna as-salah. Hadithi mafumu yake atueleza lile fundo la Uislamu litafunguliwa moja baada moja, kila likifunguliwa fundo watashughulikia watu kwa lile ambalo kwamba lafuata. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akatwambia, mwanzo litakalofunguliwa ni alhukm wa akhiruhunna as-salah, na la mwisho litakalofunguliwa ni hii sala. Twaona Bwana Mtume Muhammad atuonyesha kwamba kumbe msingi ulikuwa umeanza mbali. Sisi kitambo tunataka kuzungumza, wakati tunataka kueleza miongoni mwa sunna zilizoguriwa, tuliangalie shina limetoka wapi. Ilipokuwa kilichoanza kuvunjwa ni hukumu, Zikafuata ibada nyingine za sala ambazo ni faradhi, basi tutarajie hata hizi sunna zilikuwa ni mimbabi au la kuvunjwa, kwa sababu wameanza kuvunja faradhi. Kwa nini lisiwe hivi? Wanaieleza hadithi kama hii, wanasema kwamba hukumu ni kule kuhukumiwa na sheria ya Mwenyezi Mungu. Twaona kumbe tatizo limetoka mbali. Kule kulipokuwa Waislamu hahukumii na sheria ya Mungu ilikuwa ndio chanzo cha tatizo mpaka kufikia hiyo sehemu waliofika. Latunqadanna ura alislam urwatan urwa. Mtume sallam aeleza mambo ambayo kwa wakati kama ule wakielezwa masahaba ni jambo ambalo kwamba kwao walikuwa ni la kuuliza maswali, la kuingiwa na je, hali hii itakuwa? Kwa sababu hali ile hawakuwa nayo. Kwa njia kama hii wakawa wanajenga uslubi wa kuuliza maswali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tutarajia nini ikiwa mama wa kusimamisha mazuri yote yamevunjwa? Tutarajia khairi gani? Katika Quran Suratul Maida Mwenyezi Mungu atuambia, afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Hivi hukumu zilizokuwa za Mwenyezi Mungu za kijahilia, hawa ndio wanazengea? Nani aliye bora zaidi katika hukumu kuwekea watu mapango ya maisha, hukumu za kimaisha kuliko Mwenyezi Mungu? Hakuna isipokuwa Allah. Kwa hivyo ilipokuwa msingi hukumu ya kwanza imevunjwa, ambao ni usimamizi wa utawala kwa Uislamu umevunjwa, basi tutarajie hata yale mengine yote yatapuuzwa. Leo mathalan tusitarajie, kabla ya kuizungumza hii sunna, hata hizi faradhi zenyewe watu kutekeleza ni mushkil. Kaifu sunna? Zile swala tano ambazo watu wamewekewa leo kwao ni mushkil kuzitekeleza. Kaifu sunna? Ilikuwa mimbabi au la watu wasitekeleze faradhi, kisha baadaye zilainike nyoyo zao waingie katika sunna, kwa sababu ibada zina siri, namna unavyojikurubisha nazo za kuita katika kufanya kheri nyingine. Ukijilazimisha na faradhi swala tano, sunna zitakuita wewe wasitekeleze. Ndani utajiuliza kwa nini sitekeleze na kabilia na baadia. Ukijilazimisha na kabilia na baadia, swala za usiku zitaingia ndani, kwa sababu huwa na nafasi ya kujenga ndani ya moyo wanaitekeleza, kutaka kuendelea katika yale mema, kama namna ambavyo maovu pia huwa na namna hiyo hiyo, huvuta katika maovu. Alianza na kuiba kidogo au kuchukua riba, baadaye itajengeka ndani ya moyo wake aanze kuiba, aone bado aingie uwizi wa mabavu. Hii ni siri katika matendo, zimewekwa ni hali hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hili fundo la Uislamu ambalo ni la kwanza ni la hukumu ilishavunjwa, basi haya mengine yatafuata. Kisha akatueleza mwisho utakaovunjwa nini? As-salah, ni sala. Leo ndugu zangu Waislamu, haya masala ya sala ni masala ambayo katika dini yamewekewa mikakati yake, wala si suala la kubembelezana. La, dini imetuwekea hukumu zake katika masala haya ya sala. Asiyesali analo hukumu yake katika dini. Angalia mfano mdogo, tabani al-Imamu Shafi'i ambaye ni mmoja katika maimamu waasisi wa fiqh wa madhehebu zake ambazo ndizo madhehebu tunazozifuata. Tabani yake, lao mtu akataa kuswali tahawunan, kwa kudharau bila sababu yoyote, akaulizwa kwanza, ipi sababu ya wewe kufanya usiswali? Pengine aseme mimi sababu yangu ni kwamba nakiri kwamba swala ni faradhi ya Mwenyezi Mungu, lakini basi tu nachoka na masala ya kuswali. Ataraiwa kwamba aingie katika misingi ya dini aswali. Lau yakataa, tabani ya alimamu Shafi'i, bwana huyu auliwe azikwe katika makaburi ya Waislamu. Yule ambaye aidharau swala bila sababu yoyote, akiulizwa bana, mimi sikiri kwamba yakiri kwamba swala si katika ibada za Mwenyezi Mungu, mwanzo ni masala ya kuzua, huyu kwa Imamu Shafi'i auliwe azikwe katika makaburi wasiokuwa Waislamu. Lau hukumu moja kama hii yafanya kazi katika huu ulimwengu, kunaye ambaye ataidharau swala? La. Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Kumbe ilikuwa nafasi wazi Ya kutekeleza haya maamrisho ya Mwenyezi Mungu yamedhaminiwa ndani ya dini yetu. Tulipokuwa hatuna usimamizi, tarajia kuanguka kwa ibada hizi kuanzia faradhi zao mpaka sunna zao. Mal asafi shadid, bali hata hizi faradhi nyingine zashindwa kutekelezwa. Masala ya zaka, saum, leo asiyefunga ni huru kwake, hakuna utakalomfanya. Masala ya kwenda hija, awe na uwezo mtu akatae kwenda hija, hakuna utakachomfanya. Je, ni masala ambayo yameachwa rebe katika dini? La. Kwa hivyo msingi wa tatizo kama hili ni kuanzia kuvunjwa kwa hukumu kubwa ambayo ni kusimamiwa na sheria za Mwenyezi Mungu, ndio zikafuata zile nyingine. Ikawa leo mpaka sala kudharauliwa ni suala la kawaida katika mujtama huu tulionao, ambao ni mujtama fisidifu usiokuwa wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, mina sunan almahjura, miongoni mwa sunna ambazo zimegurwa katika mujtama huu wetu, ambao leo tunapozungumza mujtama tunasema ni mujtama usiokuwa wa Kiislamu, kwa sababu hisia zake na fikra zake ni tofauti na zile ambazo zimewekwa na Uislamu. Watu hawafikirii ila kwa misingi ya kinyume na sheria ya Mungu. Miongoni mwa sunna hizi ni watu kukosa kusimama katika zile haja za Waislamu wenzao, kukosa kusimamiana katika mahitaji yao. Na kiigizo chema, kielelezo bora cha kupigiwa mfano ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ngapi katika hadithi ametuhimiza Waislamu wao kwa wao wahurumiane, amehimiza, bali wakati mwingine mpaka akionyesha yeye kama kiongozi bora kwamba wakati mwingine husimama mstari wa mbele kusimamia mahitaji ya Waislamu. Hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari inayosimuliwa na Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu asema, almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi wa man farraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yawm alqiyama. Muislamu ni ndugu ya Muislamu, hamdhulumu, hamsalimishi yeye kwa maadui. Kisha akaonyesha fadhila anayoipata mtu anayesimamia masala ya waumini, mtu ambaye asimamia masala ya wenzake katika jamii. Lau katika jamii kuna mtu ambaye yale makero ya wenzake ndiyo kazi yake kuyashughulikia, huyu ana fadhila gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, atakayelimuondoshea mwenzake kero atamuondoshea Mwenyezi Mungu makero. Yeye kero aliliondoa ni moja, lakini yale ambayo ataondoshewa na Allah siku ya Kiyama ni makero mingi. Na ni mangapi katika makero ambayo twayajua yatapatikana siku ya Kiyama? Hadithi yatumalizia Mtume akituambia, waman satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, atakayemsitiri Muislamu atamsitiri yeye Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hizi ni sunna ambazo zimegurwa leo. Leo mashakili yaliyoko ni haya matatizo tulionayo katika huu ulimwengu. Si umaskini, zungumza yako. Si kuporomoka kwa maadili, haya ni masala yako na twayashuhudia katika kila nyanja. Ukiangalia masala ya kijamii, makero yako; masala ya uchumi, makero yako. Kila nyanja ya ulimwengu leo masala haya na makero haya yako. Nani msimamizi wa makero kama haya? Kila Muislamu ambaye atayajua makero kama haya kwamba ni wajibu wake kuyasimamia, huyo ana fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam atuonyesha kama kiongozi bora kwamba lau kuna makero katika hii ulimwengu, msimamizi mkuu wa kwanza wa kuulizwa ni kiongozi, al-imam. Huyu ndio ataeregelewa wa kwanza, kwa sababu yeye ndiye aliyetaja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mchunga kwa watu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi fal-imamu ra'i, imam ambaye ni mtawala katika Uislamu ni mchunga, ataulizwa kuhusiana na wale wanaowachunga. Ikashuka mpaka daraja ya chini, bwana ni msimamizi katika nyumba yake na ataulizwa juu ya usimamizi wake. Mwanamke ni msimamizi katika baiti, nyumba ya mume wake, na ataulizwa kuhusiana na hili. Ikatuonyesha kwamba majukumu yashuka kuanzia kwanza wapi mpaka kwenda wapi. Lakini leo makero haya ya umma leo ambayo yametuzonga Hayana mtatuzi na hayana msimamizi. Hii ni katika sunna zilizogurwa. Makero ya umma msimamizi wake ni mtawala wa Kiislamu, lakini hatunaye leo. Ikawa umma wapitia kila aina ya uchungu, uchungu ambao kitambo walikuwa na mregelewa wa kueleza machungu kama haya na kuondoshewa. Mtume sallam atuonyesha katika kabila ambalo lilikuwa na matatizo maskini, Banu Mudhar, walikuja kwa Mtume Muhammad, hawana chochote, ni maskini. Kuanzia mavazi yao yaashiria umaskini wao. Hali ya kiongozi ambaye ni Mtume kuonyesha namna ambavyo anakereka kwa matatizo ya waumini, akawa azunguka kwa masahaba kuuliza aliye na chochote achangie ili kabila hili lisaidiwe. Achukua nafasi kama kiongozi wa Uislamu kuondosha makero ya umma, mpaka kila mmoja akachangiwa katika hili kabila wakasaidika. Hadithi miongoni mwa hadithi imo ndani ya Riyadhus Salihin, sisi tuisoma. Mtume sallam akawasifu al-Ash'ariyin, inna al-Ash'ariyina idha armalu fil ghazi au qalla ta'amuhum jama'u ma 'indahum fi thawbin wahid thumma takhasamu bainahum. Hakika hili kabila la Banu Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari, wanapokuwa na matatizo, njaa, hukusanya chakula kati yao, kisha baadaye wakawa wanakula. Yule aliyeleta kidogo akawa atapata sawa na mwingine. Kwa sababu gani? Wana njaa, sasa wataka kula kwa pamoja ili wapate baraka. Ona matatizo namna ambavyo kwamba yatatuliwa, nayoonyesha fadhila ya watu kusimamia matatizo. Na mfano bora tumesema ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo haya makero tulionayo ni kwa sababu tumekosa msimamizi mkubwa kwanza, ambaye ni kiongozi na msimamizi wa Uislamu. Hili ni jambo ambalo haliepukiki, lazima tulizungumze. Tulipokuwa hatuna msimamizi wa kuregelewa, wa kupigiwa kelele panapokuwa na shida, tumebaki tukiwayawaya, hatujui wapi kwa kushika, wapi kwa nani wa kumwendea. Twatatizika katika masala ya kiuchumi, twatatizika katika masala ya kijamii, kana kwamba dini yetu haina utatuzi juu ya masala haya. Masala haya ya uporaji, ukali kwanza na mengine, haya ni masala ambayo yana utatuzi wake katika dini. Masala ya uchumi kuwa mgumu ni masala ambayo ilionyesha utatuzi wake na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masala ya heshima ya Muislamu kudunishwa, bal mpaka heshima ya wanawake zao kudunishwa, ni masala yanayoonyesha usimamizi wake katika dini. Banu Quraidha, sisi twasoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ndani ya mji wa Madina aliishi na Mayahudi kina Banu Qainuqa, Banu Quraidha na wengine wengineo katika Mayahudi. Siku alipomkosea heshima mwanamke mmoja katika soko la Banu Qainuqa, mmoja katika Myahudi ametega mtego, kisha lengo ataka kumvua stara Muislamu, mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke kama huyu akapita katika mtego kama ule, stara yake ikavuka, akapiga kelele kumuita Mtume kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa kuregelewa. Mmoja katika Waislamu ashuhudia tukio kama hili. Kwa kuwa Muislamu ni ndugu ya Muislamu, kinachomuuma Muislamu mwenzake ndicho kile kinachomuuma yeye. Akampiga Myahudi kama yule akamuua. Mayahudi wenzake hawakukubali, wakalipiza kisasi kwa kumuua huyu Muislamu. Mtume swalla sallam atuma jeshi zima kwa ajili ya kwenda kuhifadhi heshima ya mwanamke kama huyu. Angalia mfano huu, jeshi na mtu mmoja, wapi kwa wapi? Lakini kuonyesha heshima namna inavyolindwa ya Muislamu. Hili ni kero, lazima liondolewe. Yeye kama msimamizi wa utawala wa Uislamu lilikuwa ni wajibu wake kulifanya jambo kama hili. Stara ya mwanamke mmoja yahifadhiwa na jeshi zima. Na mwishowe twasoma katika sira kwamba Banu Qainuqa walitolewa katika mji wa Madina. Huyu ni msimamizi ambaye leo watu wamekosa. Mangapi katika madhila ambayo Waislamu leo wapitia hawana msimamizi juu yake. Twapitia recent issue, masala ya tulionayo sasa kwa miezi kadhaa, masala ya Waislamu Palestine, Gaza, twayaona kwa macho yetu kwenye vyombo vya habari. Ni miaka na miaka hii yaenda, miezi na miezi yaenda.
Lakini nani wa kuondosha kero kama hili? Hawana msimamizi wa kuondosha kero kama hili. Kumbe ilikuwa msimamizi bora ni nani? Mtawala wa Kiislamu. Mtume sallam aionyesha kadhia nzito ya usimamizi wa mambo ya watu hasa Waislamu kwa kutokwa na machozi inaposomwa aya katika Suratul Nisa, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida, vipi tukaujia kila umma na shahidi wake, wewe Mtume tukakujia kwa hawa umma wako kwamba wewe ndio shahidi kuulizwa kuhusiana na huu umma, itakuwa hali gani? Kuionyesha kwamba kadhia ni kadhia mzito ya usimamizi wa watu, atokwa na machozi. Aliyekuwa akimsomea Ibn Mas'ud alimwambia hasbu, Mtume akimwambia hasbu, yatosha kwa hicho nilichokisomea. Leo ikiwa kuna kero kubwa la watatiza Waislamu ni wao kuwa chini ya kivuli cha utawala usiokuwa wa Kiislamu. Hili ni kero kubwa. Yule atakayesimama kwa ajili ya kuondoa kero kama hili, huyu ametekeleza jambo zito sana, na miongoni mwa mambo ambayo Mtume alikuwa akiaridhia, akahakikisha kwamba umma umerejea katika hali ya sawa. Huu ni shujaa ambaye atakaniwapigia mfano na kutajwa, na kesho mbele ya Allah ana fadhila kubwa. Miongoni mwa sunna ambazo zimegurwa ni watu kukusanyika katika kula pamoja, sunna ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuhimiza. Hadithi ipokewa na Imam Abu Daud inayosimuliwa na Wahshi bin Harb, asema anna ashaba nabii sallallahu alaihi wasallam qalu, masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema, ya Rasulullah, inna na'kulu wala nashba. Qal fala'allakum taftariqun. Qalu na'am. Qal fajtami'u ala ta'amikum wadhkuru isma Allahi alayhi yubarak lakum fihi. Hadithi inayosimuliwa na Abi Daud, aliyepokea Imam Abu Daud, inayosimuliwa na Wahshi bin Harbi, asema akimwambia Mtume, ewe Mtume Muhammad, hakika yetu sisi twala lakini hatushibi. Mtume awaambia la'allakum taftariqun, huenda ikawa nyinyi mwatengana katika kula, hamuli pamoja. Wahshi bin Harbi akiri kuombea Mtume, naam, ndiyo hili twalifanya. Tunapokuwa sisi tumekusanya chakula chetu, hatuketi sehemu moja tukala. Mtume kisha akawahimiza jambo zuri sana katika sunna, kusanyikaneni pamoja kisha mule kwa pamoja, mtapata baraka katika kile mnachokila. Hizi ni miongoni mwa sunna zilizoepukwa leo. Kwa kuathirika na fikra geni za kimagharibi, tukaona ule magharibi ambao umetuathiri katika akili zetu kwamba ndio maisha mazuri, ndio hali nzuri, wakati ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume. Kila mmoja ataka self service, ajitilie kwa sahani yake peke yake, asile na mwenzake, bal hata katika ulaji wao ni ulaji ambao ni kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaji wa vijiko, ulaji wa kisu ndani yake, kutumia kisu, kutumia vitu kadhaa wa kadhaa, mambo ambayo yanaondosha baraka katika chakula. Miongoni mwa sunna ni watu kukusanyika sehemu moja na kula kwa pamoja, hapo hutia baraka. Kwa hali ngumu ya uchumi ikawa mpaka roho zimekuwa mbaya za watu, hata kukusanyika kula pamoja, mtu aona kwamba chakula hichi kenyewe kidogo kitapungua. Wapi na wapi, ikiwa waamini maneno ya mtume wako, baraka imo ndani ya watu kula pamoja. Sisi twasoma katika hadithi tunazosoma katika fasulu zetu za chini, ahabu taami ila Allah ma kathurat alayhi aidi, chakula kinachopendekeza mbele ya Mwenyezi Mungu ni kile kilichokuwa na mikono mingi. Yule akatia mkono, yule mwingine akatia mkono, yule na yule akatia mkono. Hichi ndio chakula kenye baraka. Na jambo zuri ni kwamba hata kuanzia sehemu zetu za madrasa tafundisha mambo kama haya. Kila sheria iliyokuja na Mungu na mtume wake lazima ina maslahi ndani yake. Kila sheria iliyo kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake lazima ina maafa ndani yake. Tulipokuwa tumekosa sunna kama hii, baraka ikaondoka katika chakula. Twala kwa wingi lakini hatushibi. Na si katika masala haya, mpaka masala ya uchumi. Hatutaki kushare, kusaidiana katika kula kwetu, hatusaidiani katika vitu vyetu. Basi hata baraka ikaondolewa, ikawa twachuma na hatuoni faida ya tunachokichuma.
Hizi ni miongoni mwa sunna ambazo zimegurwa katika maisha yetu leo. Na sunna kama hizi fadhila zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake kwamba atakayehuisha sunna moja. Hadithi hii imepokewa na Bilal bin Harith. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di fa inna lahu min al-ajri mithlu ma man amila biha, atakayehuisha sunna yangu. Kuhuisha maana yake ni kwamba ilikuwa imetupwa, watu hawaifanyi, ikawa bwana huyu ameshikana nayo kuhakikisha kwamba imefanya kazi. Si tu kufanya kazi, bal akawahimiza na watu kushikana nayo. Huyu ana ujira mfano wa yule ambaye atakayofanya. Yeye afanye sunna kama ile, ana ujira wake, na lile kundi litakalomuhimiza katika kushikana na sunna kama hii una ujira wao. Ujira wote huu wamkusanyikia bwana mmoja. Kwa nini? Amehuisha sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ujira mkubwa kiasi gani kwa kuhuisha sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad. Lakini ilipokuwa kauli zimekuwa hii ni sunna, si lazima kuifanya maadamu ushatekeleza faradhi yatosha, ikatuondoshea ujira mkubwa tunaopata kupitia sunna. Nani asiyejua kwamba sunna ndizo zinazojaza gap, mapengo yaliyomo ndani ya faradhi ambazo hazikutimia? Zile faradhi ambazo zina mapungufu zakavwa ama zazibwa na hizi sunna tunazozitekeleza. Kwa hiyo miongoni mwa sunna zilizogurwa ni hizi sunna. Miongoni mwa sunna zilizogurwa ni kuleta takbira katika masala yetu ya Eid. Swali litakuja, si watu waleta takbira, lakini hadithi imepokewa na Ibn Abbas kwamba zile kuanzia siku 10 zile ambazo zimezipita kuanzia mwanzo wa Dhulhijja mpaka kumalizika siku zile 10, watu wakiwa wakileta takbira, Ibn Abbas akizunguka sokoni akinadi kuonyesha furaha ya Uislamu. Lakini leo tumejinyima nafasi hata ya kujitukuza na Uislamu wetu, tukajiweka chini, ikawa mpaka mtu kujivisha lile vazi la Uislamu kwake yeye au na uoga au na kuinjolika kwa zile fikra alizozibeba ndani yake, yale majina ya kubandikizwa ushekhe, ustadhi, ikawa mtu kwa mtu aona kwamba ni kana kwamba amedharauliwa na kudunishwa, akaona uduni ni kupitia kufanya haya masala ya Kiislamu, huu ndio uduni. Wakati hii ndio izza, kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio izza inapopatikana. Kila aliloamrisha Mungu na mtume wake ndio lina izza. Izza yapatikana kupitia Uislamu, si kwa masala haya ya kizungu na mengine. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa sunna ambazo zimegurwa, miongoni mwa sunna ambazo leo zimebandikwa majina mabaya, ikawa watu waona ni masala madogo, wakati ni masala yenye fadhila kubwa. Ni masala haya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zilipokuwa zimekuja kasumba za bid'a, kasumba za shirki, kasumba za kwamba afanyaye haya ni msufi, yalipokuja maneno kama haya yakadunisha watu, wakaona kana kwamba afanyaye hili kweli, haya masala yazungumza ni kweli, wakati ni masala ambayo Ubay bin Ka'b, tuijua hadithi ya Ubay bin Ka'b alipokuja kwa Mtume Muhammad akimwambia kwamba mimi napenda kuswalia, nijalie katika maisha yangu, katika siku yangu nikuswalie namna gani? Amwambia robo. Mtume amwambia ni khairi, lakini ukizidisha itakuwa bora kwako wewe. Je, nijalie thuluthi wakati wangu katika kuswalia wewe? Tumwambia ni sawa, lakini lau utazidisha ni khairi kwako wewe. Je, nijalie katika kukuswalia kwangu siku yangu mzima? Mtume amjibu, idhan tukfa hammak, utakapolifanya jambo kama hilo hamu zako zitaondoshwa, makero yako yataondoshwa, utasamehewa madhambi yako. Kumbe ni miongoni mwa sunna ambazo zimegurwa leo kwa kubandikwa majina yanayodunisha watu, shirki, usufi, mengine utaingia katika wale ambao makhawarij, kuitwa majina kama haya.
Majina ambayo si kweli watu wamebandikwa nayo, wakati kumswalia mtume ni katika mambo ambayo kuanzia Mungu na mtume wake amelifanya. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Hizi ni miongoni mwa sunna zilizogurwa. Miongoni mwa sunna ambazo leo ni muhimu na zimegura ni masala ya kupiga mswaki. Mtume atuambia lao asingeliona uzito kwa umma wake angeliamrisha wao kupiga mswaki katika kila saa. Lakini sunna zimekosa bakhti, sunna kama hizi zikawa zanasibishwa na uchafu na kabila fulani. Lao wasema kupiga mswaki ule kutematema makohozi yakumbukwa kabila fulani, pengine yani wewe ni mchafu kama watu fulani, wakati ni suala la sunna ambalo limehimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka kufikia daraja kusema lau asingeliona uzito kwa umma wake angeliwaamrisha wao kupiga mswaki katika kila saa. Lakini kwa sababu ni vitu vilivyokosa bakhti leo vikaingia katika mabongo ya watu, wakaona ni masala ya mzaha mzaha, wakati yana daraja kubwa. Twasoma katika fiqihi kwamba sunna mtu anapoingia katika sala apige mswaki, anapokuwa yatawadha apige mswaki, anapoamka kutoka usingizini apige mswaki, anapokuwa amenyamaza mdomo ikawanuka, twasoma sisi kwamba ni sunna apige mswaki. Twasoma kwamba mtu akiwa amefunga pia ni sunna apige mswaki, ila baada zawali, hapo ndio makruhu. Baada ya kupenduka jua, hapo ndio kwa makruhu kupiga mswaki. Lakini hizi kuanzia tunaozungumza mpaka tunaosikiliza, wengi wetu tumezidunisha kwa kuwa hatuzifuati. Hizi ni miongoni mwa sunna ambazo zimegurwa. Miongoni mwa sunna ambazo zimegurwa ni mtu kumsamehe Muislamu mwenzake, bal huingia mpaka daraja ya mtu kupata madhambi lao ataweka fundo katika nyoyo zake. Mtume sallam atuonyesha kama mfano bora na kiigizo chema cha kufuata kwamba Muislamu si mtu wa kuweka makero katika moyo wake, kuweka hasira katika moyo wake. Muislamu ni mtu ambaye aondoa mafundo ndani ya moyo wake. Qur'ani atuambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Jema na ovu hayafanani, mliokosana naye mfanyie wema, kwa sababu kumbe wema una sifa ya kwamba fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, yule ambaye wewe na yeye mna uadui, kwa kule kumfanyia wema mwishowe mwakana kwamba ni rafiki wa karibu, kisa waliyun hamim. Kwa sababu leo ni masala yaliyojengwa kwamba mtu kujiona duni, kumsamehe mwenzake, ikawa kila mmoja avutie upande wake, aona pengine kuenda kumwomba mwenzake aliyekosana naye msamaha atakuwa amejidhalilisha, amejiweka duni. Wakati huu duni anauona ndio ujuu unaotakaniwa, kwa sababu yeye amefanya jambo kubwa sana katika dini. Mtume sana anatuambia man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidha, atakayeficha hasira zake aweza kuchukua hukumu kupitisha kumpiga yule aliyekosana naye, aweza kufanya lolote, lakini amelificha kwa sababu ya kuzengea rai za Allah. Allah atamuita mbele ya vichwa vya watu wengi kule, kisha mchagulishe kutoka na hurul ain amtakaye. Fadhila hii yote imekuja kwa sababu ya kuziba na kuficha hasira zake. Fadhila hii yote imekuja kwa sababu ya kuondoa zile chuki kati yake na ndugu yake. Akawa ameifuatia aya Mwenyezi Mungu, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Aya Mwenyezi Mungu atambia alladhina yunfiquna fi sabilillah fi sarrai wal dharra wal kadhimina al ghaidh wal 'afina 'anil nas, wale wanaotoa wakati wakiwa na hasira na wakati wakiwa na furaha. Wal kadhimina al ghaidh, wanapoficha hasira zao. Wa idha ma ghadib wal 'afina 'anil nas, na usamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah huwapenda wenye kufanya wema. Sifa zao wameingia katika daraja ya wema kwa sababu wao wana sifa ya kusamehe na kuondosha makero katika nyoyo zao. Kaif Maisha haya ambayo leo yameenda tofauti na sunna za Bwana Mtume wao, lakini wakadai watu kwamba wana mapenzi ya kweli kwa mtume wao, wakati sunna zilizoamrishwa na mtume wao hawazifanyi. Na tumetangulia kuzungumza kwamba haya masala ya sunna huanguka ilivyokuwa faradhi imeanguka. Tusitarajie sunna kusimama nayo ikiwa faradhi ya kushinda. Jitahidi kwa zile swala tano kwanza, jitahidi kwa ibada zilizofaradhishwa kwako, kisha sunna itakuwa wepesi. Usiamke na nishati ya kutaka kuanza kutekeleza kablia na baadia wakati faradhi za kila siku za kushinda. Hili haliwezekani, ni jambo ambalo haliingia akilini. Kaif faradhi wakati sunna imekushinda? Miongoni mwa sunna ambazo tumezipuuza na ni miongoni mwa sunna ambazo zina daraja na fadhila kwetu sisi ni hizi kujalia sala zetu za mwisho kuwa ni witri. Tumehimizwa na Bwana Mtume kwamba tujalie mwisho wa sala zetu kwamba ni witri. Na haya masala yameeleza kifikihi. Lao mtu anataka kuamka usiku na kuna hizi sala za sunna za witri ataziswali kwa namna gani? Lao mtu ana ada kwamba si kawaida yake, lakini kuna siku ameazimia, je, ni aswali sunna au awache kisha amke baadaye? Haya ni masala ambayo yamo ndani ya fiqh. Miongoni mwa sunna ambazo wingi wetu tumezisahau na tumeziwacha ni kuombea msamaha wazazi wakiwa hai na hata ikiwa wamekufa. Bal hata katika dua inayosoma baada ya adhana hatushughuliki nayo. Pengine kama ikawa tuzungumza na mwadhini waadhinio, mwadhini adhini inatoleta mazungumzo yetu kinyume na ada na desturi ya Uislamu. Katika hii dua tunayosoma baada ya adhana ni dua ambayo ndani yake kumethubutu dua ya kuombea msamaha wazazi wawili, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hizi ni sunna zenye daraja. Kama kuna jambo ambalo waliotangulia wafarijika nalo na kufurahia ni wanapopata kwamba wale watu wao watoto wao wanaombea msamaha, wakawa wana ada ya kuwafanyia kheri yoyote, hiyo ni kuwasomea Qur'ani, kubwa zaidi kuombea msamaha, hupata salama na amani katika makaburi yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna fayaqul anna li hadha fayuqal biistighfari waladika lak. Sahih Ibn Majah. Hadithi iliyopokelewa na Imam Ibn Majah inayosumuliwa na Abu Huraira, asema hakika mtu atanyanyuliwa daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu, kisha aulize hili limetokana wapi, mbona nipate daraja hii? Ambiwe ni kwa sababu ya kuombewa msamaha na watoto wako. Daraja ameinuka kwa sababu ya nini? Kuombewa msamaha na watoto wako. Sisi Waislamu hatukati tamaa na aliyeingia ndani ya kaburi kamwe, labda yule aliyekufa aliyekuwa ni mshirikina na aliyekufa si Muislamu, hawa tumewakatia tamaa. Lakini yule ambaye amekufa hali ya kuwa bado akiri kwamba Mwenyezi Mungu ana matarajio atamsamehe, bado tuna hope kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe na atamweka sehemu salama. Hatuingilii hukumu za Mungu atamfanya nini, hatuingilii. Kazi yetu ni kufanya ile amri tuliyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anapoondoka mmoja wenu muombeeni msamaha, muombeeni kuthubutu, kwa sababu yeye ataulizwa ndani ya kaburi. Mambo ya maajabu. Ikiwa haya tunayoyafanya ya kuombea dua, kuombea msamaha haiwafikii wale maiti, kaifu Mtume atuwekee kijiti katika kaburi? Kwa kuwa ni kijiti ambacho cha msabihi Mwenyezi Mungu, hadithi imekuja, huenda laalla, natarajia kwamba Mwenyezi Mungu atakhafifishiwa adhabu huyu kwa kile istighfari zinazoletwa na kijiti kama hichi. Ikiwa hichi kina nafasi ya kumfanya yule ambaye yumo ndani ya kaburi apunguzie adhabu, kaifu dua ya mtoto mwema kwa mama yake au kwa babake? Hizi ni sunna ambazo leo zimegurwa. Miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ambazo leo hazifanyiwe kazi Ni nyiradi tunazofaa kuzisoma tunapokuwa tumwaga msafiri. Wacha kwamba kumwaga msafiri, hata sisi kuomba dua katika kadhia tofauti tofauti, kuingia msikitini, kutoka kwa zile sunna za kuingia na mguu wa kulia, kutoka na mguu wa kushoto. Haya ni mambo ambayo yamepuuzwa. Bal hata dua zetu za asubuhi na jioni ambazo ni kheri kwetu sisi zimepuuzwa. Na hizi ni sunna miongoni mwa sunna ambazo Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukimfuata mtume ushamfuata Mwenyezi Mungu. Na ujira wake tumeambiwa atakayeihuisha sunna ya bwana mtume yeyote anao ujira wa yeye kuihuisha, na ujira atapata yule ambaye kundi lolote atakalomfuata katika sunna kama hii. Na mlango wa masala ya kheri ni mpana na mkundufu, kila mmoja afanye katika kheri, alimradi haijaenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio sasa atuonyesha kuonyesha kwamba mwenzenu anapokuwa yosafiri, mtakieni dua, muombeni. Hadithi imekana Ibn Umar asema, huambiwa mtu anapokuwa yosafiri. An Ibn Umar kana yaqul lirajul idha arada safar adana minni au da'uka kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuwaddi'una fayaqul istawdi' Allah dinak wa amanatak. Hii ndio dua ambayo kwamba alikuwa akiombeana wanaosafiri, bal mpaka dua ya mtu kwa ndugu yake aliyeko mbali katika dua bora, kuonyesha fadhila ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku ambayo faradhi itakuwa umeanza kuiacha, hakikisha na sunna itakuwa nyepesi kwako kuiacha. Siku ambayo utafanya tahawun, utadharau sunna za Bwana Mtume, ndio mwanzo wa kuanguka na kuzidharau faradhi zote ambazo umefaradhishiwa. Miongoni mwa sunna, bal yaweza ikapanda daraja mpaka kuwa faradhi, ni watu kuunga kizazi chao, kule kutembeleana, kuzuriana, kujuliana hali. Hizi ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akizifanya. Lakini kwa roho kuwa ngumu katika mambo ambayo leo yametwezwa, haitoshi kujuliana kwa simu, ingawaje ina sahali, lakini ipandishe daraja kwa kumtembelea, kumjulia hali kwa kumuona ikiwa wezekana. Daraja yake na ujira wake ni mkubwa sana. Miongoni mwa sunna ni watu kuzuriana, mtu kumzuru mgonjwa. Hajui mtu raha na furaha anayopata mwenzake kwa kule kumtembelea yule mgonjwa aliyeko kitandani, ukafika ukampatia maneno mazuri, wazungumza naye, ndani ya moyo wake hujenga furaha. Hili la kwanza. Pili, waondoshewa wewe madhambi kwa kule kumtembelea mgonjwa kama yule. Bal imefika daraja ya kutembeleana ikawa ni kwa nia nyingine isiyokuwa nia nzuri. Pengine namtembelea kwa sababu najua ana kero, lao sitamtembelea, lao atapoa atanilaumu. Haya ni masala yametoka na kaida za Uislamu. Lifanye suala la kutembelea ikhlasan lillah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Ni miongoni mwa sunna ambazo zimegurwa katika maisha yetu ya leo. Miongoni mwa sunna ambazo leo zimegurwa ni watu kuomba dua baada ya udhu. Haya ni madogo madogo ambayo yaongeza mizani yake katika hasanati zetu. Tumefundishwa lao twamaliza udhu tuelekee kibla, nyanyua mkono, omba dua, Mungu akutwahirishe, akusaidie masikio yako yasikize kheri, macho yaone kheri. Hizi dua zote zimewekwa ndugu zangu kwa ajili zina manufaa katika maisha yetu. Muislamu hawi maishani mwake ila ni kwa dua. Jambo ambalo lamfanya Mola atujali ni kule kusimama kwetu na kuomba dua, kumwomba. Qul ma ya'bau bikum rabbi laula duaukum, Mungu hawajali lao si kule kunyanyua mikono na kumwomba. Kwa nini kuna siri ya kuomba dua kila katika kila nyanja? Kuamka kuwa kunaomba dua, kulala kuna dua, kuingia msikitini kuna dua, kutoka msikitini kuna dua, kila mahali kuna dua. Kwa sababu Muislamu hafai kuishi kana kwamba ni mbuzi na ng'ombe. Kubwa lao ni kutoka malishoni kuingia zizini.
Kutoka zizini kwenda malishoni, hawana lengine ambalo ulifanya. Hakuna dhikrullah, hakuna dua ya kutoka ndani ya nyumba yao, hakuna dua yoyote. Wao ni kusubiri kupelekwa na mchunga wao na kwenda kula malisho basi. Haya ndio wamesubiri kwa mnyama kama huyo. Lakini sisi Waislamu ni mtu ambaye yajihami kwa kila aina. Ikawa leo makero ya hasadi kulalamika, makero ya kijicho, makero ni kwa sababu tumepuuza sunna miongoni mwa sunna ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezituhimiza. Miongoni mwa sunna ni mtu kukifanya kingi chakula chake. Nana Aisha ambiwa na Bwana Mtume Muhammad, utakapopika mchuzi, maraka ni mchuzi, utakapopika mchuzi ongeza maji ili jirani naye apate kufanya nini? Kupata katika ule mchuzi. Aonyesha fadhila za kushare, kule kukunjuana, kukundua wewe na kujikundulia familia yako na majirani zako. Ukipika chakula jitahidi kiwe kingi ili wale ambao wako wamekuzunguka nao wasaidike kupitia chakula kama kile. Lakini hizi ni miongoni mwa sunna ambazo zimepuuzwa leo na hazichukuliwi na thamani yake. Miongoni mwa sunna ni mtu kulala kwa kujipumzisha kwa upande wake wa kulia. Katika hadithi tuambiwa, Mtume atuambia mmoja wenu anapokuwa ameamka basi anapokuwa yalala ajilaze kwa upande wake wa kulia. Kisha katika kujilaza huku tumefundishwa dua, kumsabihi Mungu, kusoma muawidhataini, kusoma na zile sura Suratul Ikhlas, kusoma na Ayatul Kursi. Hizi zote ni sunna ambazo zimepuuzwa leo katika maisha yetu. Tunapojiingiza katika kitanda tukalala pasina kuomba dua yote, na ndio pale tunapopata na maafa, ndoto za kutishatisha katika usingizi, kwa sababu tumeepuka sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na nyingi nyingi katika sunna ambazo zimeelezwa na kuhimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa sunna ni mtu kuhifadhi sala ya tahiyatul masjid, kuwa mkuu wa msikiti, ile raka mbili ambazo kabla mtu kuketi katika msikiti, hili iwe sunna ni mpaka ukiingia msikitini usiketi kwanza, swali hizi raka mbili. Lau waketi raka hizi zimetoka, tahiyatul masjid zimeondoka. Sharti yake ni ukiingia msikitini hapo kwa hapo iswali, yathubutu wakati wowote, hata katika wakati ambao kumekirihisha kuswaliwa tahiyatul masjid yaingia. Maadamu umeingia msikitini wakati ule, ukitoka ukirejea uweze ukaswali tahiyatul masjid. Na sunna miongoni mwa sunna zilizopuuzwa ni hizi na rawatib, raka mbili kabla ya baadia, raka mbili kabla ya baadia, tumeziepuka na kuziacha. Na twasema makosa ya kudharau sunna ni kutokamilika kwa ibada zetu za faradhi, gap ambazo ziko hazina mahali kwa kuzibwa, kwa sababu hatuna sunna za kuzidisha katika sunna kama hizi. Miongoni mwa sunna ambazo tumehimizwa ni kuomba dua tunaposikia ukelele wa jogoo, aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu. Na tumehimizwa tunaposikia ukelele wa mbwa tujilinde Mwenyezi Mungu, a'udhu billah. Hizi ni sunna ambazo zimo ndani ya dini yetu, lakini labda hatuzifanyi kwa kutelea, pengine kwamba tuna haraka ya maisha, kila wakati tuko busy. Mambo haya hatuyazingatii na kuatilia ni muhimu. Mtume sallam atuambia kutuhimiza kuonyesha miongoni mwa sunna zake ni kusoma Ayatul Kursi baada ya sala, kwamba mtu anapomaliza kuswali sala akasoma Ayatul Kursi, hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi ila mauti. Fadhila ya kusoma Ayatul Kursi baada ya kila sala, hiyo ni sala ya dhuhuri, sala ya maghrib, sala yote tumehimiza kuomba dua kama hizi. Na sunna ni nyingi miongoni mwa sunna ambazo leo hazitiliwi maanani. Ndugu zangu Waislamu, kushikana na sunna ni kuonyesha mapenzi yetu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa tunataka kuonyesha dalili ya kweli kwamba tumpenda Mtume ni kupitia kufanya hizi sunna. Lau twapuuza sunna kwa kisingizio kwamba si lazima, tuhakikishe kwamba Huu ndio mwanzo wa kuanza kuzipuuza faradhi. Muislamu hatosheki kwa faradhi, kwa sababu hana analohitajia katika dunia zaidi ya kumridhisha Mola wake. Hana analohitajia zaidi ya kujaza kapu la amali njema. Wajuaje kwamba mema yako yamejaa au bado yana upungufu? Hatujui. Basi hasa kwa kutekeleza hizi kina saumu za sunna sita na nyingine, ikawa ndio sababu ya kujaza kapu letu la mema. Kesho tukawa na utetezi mbele ya Allah kwa yale ambayo tumeyatanguliza katika maisha yetu leo. Sunna miongoni mwa sunna ni kumhimidi au kumtakia rehma yule anayechemua. Tumefundishwa na mtume wetu kwamba mtu anapochemua aseme alhamdulillah. Yule aliyeko karibu yake mwambieje? Yarhamukallah. Kisha naye baadaye amwombee dua, yahdikumullah wa yuslih balakum. Kwa magharibi kutuingia, tutasema neno excuse me, tafadhali, neno ambalo halina majibu baada yake. Akikwambia mtu excuse me, hauna la kumjibu, amekosa kujiombea dua na amekosa kuombewa dua kwa sababu ya uzungu ulioingia. Kumbe tulikuwa tunayo mafundisho ya Bwana Mtume, anapochemua mmoja wenu aseme alhamdulillah, aliyeko karibu yake mwambieje? Yarhamukallah, akurehemu wewe Mwenyezi Mungu. Lakini ni sunna miongoni mwa sunna tulizozipuuza. Tumepuuza sunna hata katika kula, kwamba tule kupitia kutumia vidole vitatu. Si lazima tutekeleze katika maisha yetu yote, lakini angalau sehemu katika maisha yetu tule kwa vidole vitatu ili tuwe tumetekeleza sunna. Miongoni mwa sunna ni kuramba ile sahani ambayo twala. Tumeambiwa Mtume sallallahu alayhi alikuwa akifanya. Si dalili ya uroho, bali ni dalili ya kwamba tutekeleza sunna. Mnapokuwa mmemaliza kula, irambe sahani yote ile. Na ni uzuri yule mdogo katika wale ndio afanye jambo kama hili, jambo ambalo lina fadhila. Sunna maadamu imefanywa na Mtume bila kujua ujira wake, maadamu Mtume alifanya na mlango ukawa wazi, wewe ufanye, fanya, utapata khair, unapata thawabu. Lakini tumeacha masala kama haya, kufanya maji kuyapatiliza katika kuyafikisha katika kano. Unapokuwa umetia maji puani, pandisha, kisha baadaye uyachemue kwa kutoa, na kama ni kamasi zitatoka, lakini kwa sababu umetekeleza sunna, umetekeleza jambo kubwa. Almuhafadhatu ala sunan, kuzihifadhi hizi sunna zitatupelekea kupata ujira. Na tumeeleza mwanzo wa darasa yetu kwamba mwanzo wa kupuuza sunna huwa ni mwendelezo wa kupuuza faradhi. Siku utakaoona uvivu na sunna, baadaye hata ile faradhi utaiona ina manufaa gani? Kwa nini nisiachane nayo? Wacha tu niachane nayo wakati ina manufaa. Sunna tulizohimiza miongoni mwazo ni kuendeleza kuosha, tatwil ghurra, kufanya refu panja. Tunapokuwa tatawadhi tufanye refu panja, tuzidishe zaidi ya ile sehemu tunayoiosha. Ujira, tuambiwa kwamba siku ya Kiyama watakuja watu muajalin, watu wenye kung'ara, min athari alwudhu, kutokana na athari ya kule kutawadha, athari inayotokana na wao kutawadha na kuzidisha. Kila kiungo kilichokuwa kidaraudhu kitakuwa chang'ara. Kaifu yule ambaye alikuwa akifikisha mpaka huku, na hakuna makruh, hakuna makosa yote, aoshe mtu avizidishe mpaka kwenye mabega huko, ndo kadri anavyojiwekea kung'ara kiungo chake kesho akhera. Hivyo naihimiza nafsi yangu kama mzungumzaji na nafsi zenu kama ndugu zangu mnaonisikiliza, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kusimamisha sunna kama hizi, na tukijua kwamba kosa kubwa lililokosekana mpaka leo sunna zipuuzwe, la tunqadhanna ura alislam urwatan urwa fa awwaluhunna naql alhukm wa akhiruhunna assalam. Fundo la Uislamu litafunguka pole pole. Kwanza ni ile hukumu ya Mungu kuanguka, basi haya mengine yote tuyatarajie kwamba yatakuwa ni mepesi na sahali kuanguka. Mpaka hapa nataraji itakuwa imenufaisha. Tuomba Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani ya mema yetu, na dakika zilizobakia tuziwache kwa ajili ya pengine kuna watu ambao huenda mbali kuswali sehemu tofauti na hapa, basi ruhusa kwao, na tujiombee khairi zaidi na dua katika darasa kama hii na muhadhara kama huu tuliouandaa inshallah.
Shukran, asadallahu waqatakum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.